Naona watu wengi wananikasirikia, huyu mtu mimi nauliza nyinyi watu wa Kipkorgot, mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza, mlisikia sikuwa na pesa? Ha? Mlisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ati oh, sijui ya huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege ilitengenezwa nani atembee nayo? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege watembee nayo. So tafadhali tuheshimiane. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asizunguke, akae kwa constituency yake, na saa hiyo unaongea huko kwa constituency ya mwingine na mko 30, hata sio mtu mmoja, 30 MPs, na unasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict ama namna gani? Mimi nataka niambie hawa wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale, bila kutembea katika taifa la Kenya, hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kesses jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo vyeo wako nayo. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja Kipkorgot hapa leo niliitwa, sijajilete. Ulisikia nilikuja nikagonga mlango nikasema nikuje Kipkorgot. Si nyinyi ndio mlikuja mkanitafuta mkasema utuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila, mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila, unaanza kusema sijui huyu ni Mkenya, huyu sijui ni nini. Sasa jameni, hii nchi tutaendesha na ukabila? Kama William Ruto alikuwa mkabila, mvula akachaguliwa. Mimi nataka niambie hao viongozi. Nilisikia mwingine anaitana mpaka jina zingine, hata sasa nasema hapa. Jamani, kama wao hujui namna, tafuta namna ama uulize namna ufunzwe. Lakini usiende pale uanze kusema oh, huyu ni Mkenya, huyu ni sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni sijui wa wapi. Hata hiyo mambo tuachane nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi, mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi uliza huyu Cheptong, nimeita mkutano kwa ofisi yangu na wajumbe wetu, hata ukiuliza mama wetu hapa Pato, na nikaambia hawa hivi vita ndogo ndogo tuwache, tushikane. Leo tuko kwa Pato, kesho kutwa tuko kwa Sudi, kesho nyingine tuko kwa Chepkonga. Hiyo ndio itatuletea maendeleo. Hii serikali tuko nayo ni ya mwaka 10 na tumebakisha tayari mwaka 8. Kesho tutaulizwa maswali na hawa wananchi, mlipata serikali, mlifanya nini? Sasa tunarudi kwa raia wenye tumeomba hawa kura, tunaanza kuja tena kuwalilia, huyu anafanya hii, huyu anafanya ile. Mimi nimesikia MCAs wakiongea hapa, wananitetea sijui nini. My friends, msinitetee kwa sababu mimi mwenyewe kama wanataka nikuwe criminal, mimi ni criminal. Kama wanataka tukue waungwana, tukue waungwana. Lakini maneno ya kutisha watu ati sijui usifanye nini, usisimame hapo, sijui usiseme nini. By the way, wakati tunaombana kura tunatembeanga wote pamoja. Si tunatembeanga pamoja sisi wote, tunashikana sisi MCAs na kila mtu tunaomba kura kabisa. Halafu tukifika mnaanza kudivide watu ati huyu sijui ni nani, sijui ile ni nini. Na mimi nataka nirudie hapa kwa leo. Mtu asiwahi sema Sudi ni Marakwet. Wacha mimi nikuhakikishie, I am a Marakwet pure. So what? Usiingie kung'ang'ana kusema oh, sijui ile, sijui Kikonga ni Mkenya, huyu mwingine ni Kipsigis, huyu mwingine ni nani. Mimi ni Marakwet wa hapa. Nilizaliwa Uasin Gishu. Nimetahiriwa Uasin Gishu. Nimeoa bibi yangu Uasin Gishu. Ninaishi Uasin Gishu. Hii kanisa ninajenga kwa ni ya Marakwet. Ni Marakwet hiyo. Watu wache mchezo. So maneno hii ya fitina ndogo ndogo hii tuache. Na mimi nataka niseme hivi pia. Wewe ukiwa kiongozi huko juu, kuwa kiongozi wa kushikanisha viongozi, kuwa kiongozi wa kunurture viongozi wadogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu anataka kutokea pale unataka ugonge kichwa. Hapana. Sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya Kwanza, tulizunguka tukiwa timu kubwa, tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ichung'wah, akina Moses Kuria, watu wengi.
Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii maneno mengine ya fitina hii ni tunaona hapa, sijui nani anafanya nini. Na William Ruto, hakuna mtu anabebea William Ruto akili. William Ruto ako na akili yake. Hakuna siku Sudi anabebea William Ruto akili. Tafadhali tuheshimiane na tufanye kazi. Na tuwache kuunganisha wananchi. Na tuwache kuunganisha watu na ukabila. Hii maneno ya ukabila sijui tutafanya nini. Kuna watu ukitoka kwa ukabila, jioni wamerudi kwa ukabila. Sasa unaona mtu anazunguka anasema ati anataka kuwa kingpin kwa Kenya. Na pia akifika hapa nyumbani, Kenya wanao. Riweti ndio no. Sijui ngiro no. Sasa hata mara mbili labda. Ako kitu mwae kole keriot, riweti ndio. Ne. Angia mwa mara mingi ale, otebe chepyosok korok kole ii, lagochu kikisich ngoi kobo ng'o? Otebe chepyosok korok kotomo itarara ile ni ko ni ko ni. Komeche ngap itepte chepyoset ak ilechi mwaiwo imanda. Lagochu kikisich ngoi kobo ng'o? Mimi nasikia kityo akilabat ile no, no, no ko ni. Ngoja mwaiwo. Tutafanya kazi. Hii miaka 8 imebaki, tutafanya kazi. Tutajenga hii Kipkorgot tumalize, twende kwingine tujenge, twende kule Kapseret. Leo nimekuwa na harambee zaidi ya saba Kapseret. Nimetumana. Si ati sikuwa na kazi Kapseret. Nimekuwa na kazi kubwa lakini nimetumana. Lakini kwa sababu hii ni harambee kubwa na tulikuwa tumepanga na nikakubali kuja. That's why niko hapa. So msifikiri ati mimi ni idle, ati Kapseret imetosheka, hapana. Kapseret tumejenga makanisa lakini bado tunaendelea kujenga. So mimi nataka niambie hawa ndugu zangu, mwache hangover kwa kichwa yenu yenye bado mnakumbuka pesa ya kaunti mlikuwa mnaibanga. Hiyo hangover toa. Wachia Chelili afanye kazi yake, kila mtu afanye kazi yake, MCAs wafanye kazi yao, ili kesho hao wananchi watatucharge waseme, wewe hukufanya, ule alifanya, huyu hakufanya. Ama nyinyi mnasema nini wananchi? Inatosha sasa tuanze kufanya vita ya siasa? Na watu wawache hangover na wizi. Unajua nilikuwa nasikia wengine wanasema jana ati oh, Sudi huyu ako na pesa mingi, ako na nini. Mimi nauliza wewe, wewe unataka nikuwe maskini? Eh? Kama unataka kuwa maskini, si wewe enda omba maneno ya maskini. Mimi ninatoa pesa kwa kanisa, si ati niko na pesa mingi. Mimi ni moyo wangu na ninajua ni nini nashukuru. Mimi penye nimetoka ni mbali. So usijisumbue na mimi, unisamehe kama nimekukosea. Lakini pesa ya kanisa na harambee ya kanisa nitafanya leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atarudi ndio nitawacha kazi ya kufanya kanisa. So wacha kujisumbua na mimi bwana, ati sijui nini. Wewe unakaa hapo, unaenda kunywa chai bunge, unakaa bunge na fitina hapo. Si mmesikia mara mingi wanasema Sudi haendangi bunge, bwana hujaisikia. Ndio ile kwa hapo, uliza Parto. Mimi siendangi bunge. Mimi naenda kutafuta, mimi ni mkarabati, najua ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina, alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Kwa usikiangi kila siku nimepanda ndege, nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwani nafikiri nimeenda kutafuta mawe. Wache ujinga bwana. Wache upuzi. Wache upuzi. Na bado nitafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto, tukiwa wengi. Na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, ninaona wanakemea viongozi wadogo, ile huyu rafiki yangu Sonko amesema, tafadhali, kila mtu ako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa. Kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi, nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ichung'wah, niko na pesa ya nani, niko na pesa ya nani. Hawangekuwa na nafasi wangekuja hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapa ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jameni, hii serikali ya Kenya Kwanza, kila mtu alichangia. Kila mtu alichangia. Na mimi nataka niambie viongozi, sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu wake akiwa pale, tuheshimiane. Na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu. Hatuwezi kukubali mtu anakuja anataka kufinya viongozi wadogo. Sisi tumesema 2020, 2022, 2027, viongozi hao ni wawili. 2032 Mungu ndiye anajua. Nani amekwambia kwanza tutafika 2032? Si tuombe Mungu kwanza tufike 2032 ndio tuvuke. Lakini mambo ya kusema ati wewe huyu kiongozi haezi, ati sasa mimi nianze kupigana na huyu MCA ama huyu msichana alikuwa anaomba women rep. Ati sasa akitaka kutoa kichwa nigonge. Inafaa huyo msichana akitaka mafuta, mimi ndio napea yeye mafuta, naambia tembea. Sio kugonge. Na tuache vitisho. Mambo ya kutisha watu jameni. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mingi, yani mimi na hata zingine hata nakaanga hivi naambianga tu Mungu asante. Kwanza kama hata ile serikali ya Uhuru haikunauma.